Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoisoma imo ndani ya surati Baqara, wasta'inu bis-sabri was-salah. Imeanza kwa khitabun jamilun min Allahi tabaraka wa taala ila ummatihi almu'minin au ila ibadihi almu'minin, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu, enyi ambao mmeamini, takeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala, bisabri wassalah, kwa kusubiri na kwa kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Pametajwa vitu viwili hapa katika kutaka msaada wa Allah. Ili upate msaada wa Allah lazima uvumilie na kusubiri kwenye ambayo yanakupata. Ili upate msaada wa Allah tabaraka wa taala, maana yake uwe na ibada ya swala, kwa sababu sala ndiyo sehemu ambayo inamkutanisha mwanadamu moja kwa moja na Mola wake, wakawa wanazungumza. Hakuna sehemu nyingine zaidi ya kwenye swala. Lakini wewe huna subra, wewe huswali, alafu wataka msaada wa Allah tabaraka wa taala, utaupata wapi? Inna Allaha ma'as sabirin, ma'iyatullahi bil mu'minin, hakika ya Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Hii ni sharafu ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa wale wenye kusubiri na kuswali kuwa pamoja na Allah. Man kana ma'a Allah kana Allahu ma'ahu, yoyote ambaye atataka kuwa na Allah akawa yuko pamoja na Allah katika ibada na vinginevyo, Allah tabaraka wa taala atakuwa pamoja naye. Kwa hiyo hii ni tashrif, hii ni sharafu ambayo wenye kuamini wamepewa na Allah tabaraka wa taala. Maana yake nini? Maana yake kama tunataka tuwe pamoja na Allah, basi tuyatekeleze yale ambayo yamezungumzwa mwanzo wa aya hii, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala, enyi ambao mmeamini, takeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala kwa kusubiri na kwa kuswali. Leo mambo haya yamekuwa ni mazito kwenye jamii ya Kiislamu. Tuna matatizo chungu mzima ambayo hatuwezi kuyaondoa matatizo hayo isipokuwa Allah. Kama hatujifungamanishi na subra na kuswali, ni nani atakayetuondolea matatizo yetu? Hali ya kuwa Allah ametangaza wazi kwamba fanyeni, takeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Leo tunataka msaada lakini hatutaki kuswali. Tunataka msaada wa Allah lakini hatusubiri katika yale ambayo yanatupata, kwa sababu subra inahitajika katika kila jambo. Leo watu wengi wamekosa subra. Leo watu wengi wamefikia mpaka kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa dhana tu ya yale yanayowapata kwenye masaib kwamba yanaweza kuondolewa na mwanadamu ambayo hana uwezo wa kuyaondoa, badala ya kumlilia Allah tabaraka wa taala kwa kufanya ibada na kusubiri kama alivyofundisha. Sisi twakimbilia kwa wanadamu wenzetu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tufanyeni au tutakeni msaada kwa Allah tabaraka wa taala kwa kusubiri na kwa kuswali. Allah tabaraka wa taala atuwezeshe katika jambo hilo.
Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba enyi ambao mlioamini, istainu bisabri wassala, dumuni kwa kusubiri na kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Alisti'ana ala amri al-akhirah wal-istidadu lah, yani ni kule kudumu katika kuyatafuta mambo ya akhira kwa kuyatenda na kujiandaa nayo. Na makusudio ya subira hapa ni asabru anil maasi, Ni kusubiri juu ya maasiya, wa hudhudhu nafs, na mambo ambayo yenye kupendwa na nafsi ambayo siyo ya sawa, wa itimaduhu ila Allah, na mambo yako yote ukayegemeza kwa Allah, ala taat, kwa kufanya yaliyo ya taa. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri, dumuni kwa kusubiri, kwa kuacha kufanya maasiya, wassala, na vile vile dumuni kwa kuswali. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya kheri kubwa. Endeleeni kuwa ni wenye kuswali, mfanye ibada ya sala. Kwa nini? Kwa sababu kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawapeleka kwenye kheri na wema. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri, wakajizuia na maasiya, wakajizuia na maovu. Allah yuko pamoja na watu hao. Na wale ambao walikuwa wakitizama Qur'ani kwa jumla na kuziangalia hizi aya ambazo ni mufakkaka munfasila, zilizokuwa zimetengana baadhi yao na baadhi, wanaona iltimasan lisababi nuzuli fi kulli aya, wanaona kwamba lazima kutakuwa na sababu nuzuli katika kila aya, lakini hili si jambo ambalo ni la lazima, bali hii ni aya ambayo inaonyesha na kutoa ishara kwa kuonyesha kwamba tunatakiwa sisi kudumu katika kusubiri na tunatakiwa tudumu katika kuswali. Tukiyafanya hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na sisi. Tunaposubiri katika maasiya na tukayafanya ya kheri, na tunapodumu katika kuswali, ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuandikia kheri na anakuwa pamoja na sisi, kwa sababu Allah yuko pamoja na yule mtu ambaye aliye mwema. Kwa wema wetu, basi Allah anatuingiza katika fadhila hizo. Ahbabi fillah, tuna haki ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza kwa yale yaliyo ya kheri, na katika muongozo ni kutupa irshadati, yani anatupa kila kitu ambacho kinatufikisha sisi katika kheri. Hii ni fadhila kubwa ya kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala si dhallam lilabid, Allah si mwenye kumdhulumu mja. Kwa hiyo anatutaka tudumu katika kheri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri wassala, dumuni katika kusubiri kwa kuacha maasiya, wassala, na kufanya ibada ya sala. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri.
Hii ni aya katika Surat al-Baqara nambari 153. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istainu bisabri wassalah, jilazimisheni sana na subra na swala. Jilazimisheni sana subra na swala, vitu viwili, kana kwamba kuna ishara ya mbali, si kitu chochote. Ili uweze kufanikiwa katika maisha lazima uwe na subra. Lakini baada ya subra tu ikataja na swala, kana kwamba kuonyesha kwamba kwenye ibada ya swala pia kunahitajika subra kwelikweli. Wajisikiaje? Inawezekana ukawa ni mzoefu, ikawa ni khamsu salawati kwenye swala za mchana, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, lakini hapana, lakini isha na subuhi zikawa ngumu. Wakati mwingine mpira wachezwa ambao ni muda wa swala, panahitaji subra ili uache mpira uende msikitini. Lakini pamoja kwamba subra imefunga na swala, lakini subra yaingia kwenye maeneo yote. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi katika maisha yetu yote, kama huwezi kufanya subra, huwezi kufanikiwa. Masomo yanahitaji subra, mke na mume wanahitaji subra, kwenye kila kona kunahitaji subra. Ukishindwa kuwa na subra, huwezi kufaulu katika jambo lolote. Angalia Allah anamalizia, inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa sababu yani kana kwamba hata Allah atakuzungumza kwamba Allah atawaangalia vizuri, au Allah atawafanikishia majambo yao wale ambao watakaojipamba na subra. Kama hauna subra huwezi kufaulu, kwa sababu kila kitu kinahitaji uwe na subra. Ukisema kwamba kila kitu unachukua ghadhabu, unachukua hasira, pengine inawezekana mimi nisingalizaliwa, kwa sababu naamini kwamba mimi au wewe wazazi wetu walikuwa wanagombana.
Kwenye ndoa kuna misukosuko mingi. Wewe pengine usingezaliwa au mimi nisingelizaliwa, lakini kwa subra za wazazi wetu leo wewe upo na mimi leo mimi nipo. Kwa subra ya wazazi, kwa subra zetu leo na mimi nimekaa hapa nazungumza maili machache, lakini kuna wengine ambao walioshindwa na subra, pengine nao walitaka wawe mashehe kama sisi, wawe kwenye vyombo vya habari kama hivi, naye anapenda, lakini kwa sababu alishindwa kuwa na subra, pengine hakumaliza masomo yake. Kwa hiyo nitakuzungumza kwenye aya, kuna msingi mkubwa, subra ndiyo mafanikio ya kila kitu, isipokuwa tu Allah amekuja kuifunga, inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri, kana kwamba kuna ishara ya mbali. Kila ambaye aliweza kusubiri, basi naye Allah hawezi kumwacha, atampa lile ambalo analolikusudia. Na kama hauna subra, huwezi kufaulu katika jambo la aina yoyote, sababu Allah atakuwa hayupo na wale ambao wenye pupa na wenye ghadhabu na wenye hasira. Kwa kumalizia, ndugu yangu mtazamaji, kipindi ni Ukuta, muda umetufikia mwisho. Naomba tukutane katika kipindi chingine kifuatacho katika Thamarat al-Uqul. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini.